Global Exclusive.
Bongo Movie hivi sasa mambo yamezidi kuwa moto, yanapamba moto kila siku, matukio hapa na pale. Alikuwa Beyonce, Ebitoke, lakini pia na Mlela, najua kilichoendelea, nafahamu au sio eh? Sasa kama ufahamu ni kwamba hivi sasa kijana kutoka maeneo ya Zanzibar anaitwa Vanilla, yeye ni msanii lakini pia anadili na mambo mengine mengine, masuala ya modomodo na nini. Yupo zake sasa hivi Dar es Salaam, na kikubwa anakuja kufight kuhusiana na mahusiano yake yeye na Beyonce. Yeye ndo mshikaji wake na Beyonce wa kwanza, kama una taarifa hiyo. Mimi naitwa Rashid Megani, hii hapa ni Global TV. Endelea kubaki na sisi na kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari mbalimbali. Wewe na Beyonce mlianzia wapi?
Mimi na Beyonce tumeanzia mbali sana. Mimi na Beyonce tumeanzia tangu yeye anasoma na mimi nimekuja Dar kutafuta maisha kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilipotoka Zanzibar kuchukua tunzo nikaja zangu Dar ili kutafuta channel za Dar pia. Kwa hiyo nikakutana naye kipindi anasoma, ilikuwa ni 2013 mwishoni kabisa kwenye mwezi wa 12 hivyo nahisi. Sasa nikaanza kuwa naye katika mwezi mahusiano, kwa yeye anasoma, mimi nafanya shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo ikafika hatua akamaliza kusoma Mbezi, akaenda boarding. Kwenda boarding akakaa, nakumbuka sijui kama miaka miwili kama hivyo. Akakaa akarudi, kurudi tukaanza mahusiano, mimi nikaja zangu tena Dar, umeelewa? Kwa hiyo nilipokuja zangu Dar tena tukaanza kuishi pamoja kinyumba, tukahamia Mabibo. Kwa hiyo tukaanza kuishi kinyumba mpaka yalipotokea kutokea. Yes, 2018 itabidi mimi nirudi zangu Zanzibar kwa sababu kuna mambo yametokea. Lakini nimerudi zangu Zanzibar si kama tumeachana. No, kuna mambo ambayo nimeyafuatilia kule Zanzibar. Umenifahamu? Ambayo ya kikazi. Kwa tulikuwa tunawasiliana, akawa anakuja yeye anakaa 1 week labda au mwezi, au nakuja mimi Dar nakaa mwezi hivyo. Kwa hiyo ikafika hatua ikawa mahusiano yanaanza kupungua. Nikawa najaribu kumwambia nini tatizo. Umeelewa? Akawa hataki kuniambia, busy tu, sijui video, mume wangu video tunafanya, sijui niko busy, sijui naenda Kenya, naenda wapi. Nikamwambia poa fresh. Lakini alisahau kwamba tulikubaliana kwa mimi nimemuingiza kwenye sanaa. Sawa? Kwa sababu nampata yeye alikuwa bado hajawa na bado yuko mdogo sana, umeelewa? Mimi nikamuingiza kwenye sanaa, nikaanza kumpeleka photoshoot, nikaanza kumpa account za Instagram, nikaanza kumuingiza kwenye video, nikaanza kumpa connection za kufanya video, umeelewa? Alimradi mjini aende ili afahamike na ikawa anafahamika mimi kwetu Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar akawa star sana, hata clips ukiziangalia ambazo nakuonyesha kwenye simu yangu utaona pia. Umeelewa? Kwa hiyo ilipokuja kufika hatua nimekaa zangu bar, pia niko kwenye uongozi wangu New Generation. Tumekaa tuna discussion, tunafanya kitu gani ili kuachia nyimbo mpya labda hivi na hivi na hivi. Sawa? Ndo nilikuwa naangalia sherehe iko live, ndo namuona Stella yuko na Yusufu labda. Umeelewa? Baada ya kumuona vile wenzangu akaniambia, "Angalia Yusufu yuko na demo mkali kichizi yani." Kuangalia nikamwambia kwani yule hamumjui? Ah, shemeji yetu sore. Tuondoke hapa. Nikamwambia tusiondoke, tukeni hapa hapa. Usiendelee kukaa hapo, ni kama inakuathiri. Nikamwambia tukeni hapa hapa. Tuagizeni bia nyingi tu tukae basi. Issue kwa kama hivyo kwa muda ambao imeanzia.
Sawa. Huyu Beyonce ambaye tunamzungumzia hapa, unasema ulikuwa unaishi naye kinyumba, familia yake ilikuwa imebariki kuhusiana na mahusiano yenu?
Familia yake ilikuwa inajua kama kuna mtu anaitwa Nassir. Kwa sababu familia yake ilikuwa iko mbali kidogo Moshi. Lakini dada zake, ndugu zake na maanti zake wote walikuwa wananifahamu mimi na ambao tunaongea kila siku hadi leo. Yes.
Na kwa hiyo ikawa ni official na mkawa mnaishi vizuri kabisa, hamna tatizo lolote. Sawa, sasa tuzungumzie baada ya ile tukio kutokea na wewe umekuja sasa hivi na unalalamika kwamba Mlela amekuchukulia, lakini pia hata Ebitoke naye alilalamika akasema kwamba Beyonce amemchukulia Mlela. Wewe unafikiri ni kwa nini hasa ambacho kimepelekea Beyonce kukukimbia?
Amna, unajua unapokuwa na msichana, unajua miaka 22 ni age mbaya sana kwa mwanamke. Mwanamke mpaka anajitambua kuanzia miaka 25, unajua mimi niko ni stay sehemu fulani, umeelewa? Kwa hiyo yuko kwenye dangerous, yani miaka mibaya ambayo yuko nayo. Kwa hiyo akili yake inawaza mimi niwe kama Woya. Umeelewa? Mimi niwe kama labda Tunda. Sawa? Ila kuna vitu amevifanya wale si vya skendo mbaya. Umeelewa? Kilichomfanya Stella aondoke kwangu ni kiu na njaa ya ustaa. Kwa hiyo tayari anataka kuwa hivi basi.
Stella ni mwanamke na tunavyofahamu sisi wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Yeah.
Kwa nini ni Stella ana umuhimu zaidi kwako hivi sasa wakati wanawake ni wengi mzee? Unaniangusha baba.
Mzee baba, ukiingia kwenye DM yangu ambayo nakuonesha, ni wanawake wengi sana ambao wanahitaji mahusiano na mimi. Na tangu limetokea hili, wanawake hadi wanaomba wawe na mimi tu hata kwa mwaka mmoja na watanilipa.
Yaani hii kwa sababu gani?
Sielewi nini wanataka labda. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mmoja ana udhaifu wake kwenye mapenzi. Umeelewa? Mimi nampenda Stella. Nampenda mpaka nitafika kaburini, nampenda. Hata kama ananiona basi anasikia, mimi nampenda. Kwa hivyo vinapotokea hivi kudhalilika, sijui kuvuliwa mawigi, kufanywa kitu fulani, ile inaniathiri mimi. Kwa sababu bila kuwa na mimi au kumtengeneza kwenye mazingira mpaka akafika hapa alipofika, asingetokea yote haya. Ingechukua gap sana kujulikana. Lakini ilimfanya ajulikane faster na akaendelea kujulikana faster huko.
Kwa sababu unajua nini nikwambie bana brother, inasemekana kwamba kile chote ambacho kimetengenezwa pale, ile tukio ile ilikuwa ni kutengeneza attention, kwa sababu Mlela hivi sasa ana project yake mpya, kwa hiyo anatakiwa aitoe. Kwa hiyo ilibidi watengeneze tukio ambalo litaweza kufanya watu wasubiri au watu wamfuatilie hivi sasa bwana Mlela na Ebitoke, lakini pia Beyonce.
Inawezekana, na hata kama ingekuwa kike ilipaswa nishauri. Umeelewa? Mzee baba, una mchumba wako unaishi naye. Unakuta video clips yuko na mimi, hajakushauri chochote. Na mbavu yako ulikuwa nayo hapo unanikuta mimi nimekaa naye unanifanya nini, sijakushauri chochote. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni kiki ilipaswa nishauri, nafanya kiki Nassir. Ningemuelewa hata mimi nafanya kiki na naona. Unifahamu? Kwa hiyo alichokifanya yeye, ujuaji bwana, mimi nishakuwa mkubwa bwana na maamuzi yangu. Umeelewa? Unajua kabisa ndugu zetu wa Kichaga kidogo hawa ndio hivyo.
Akumbe Mchaga eh?
Yes, Mchaga.
Mchaga kwa kaangalia hela kidogo.
Hamna, sina maana hiyo, nina maana yangu nyingine, lakini uliponipeleka itabidi twende huko huko tu yani.
Wewe maana yako ni ipi?
Hamna hivyo. Ndugu zetu wa Kichaga wala usipate shida. Wanajulikana mastaa wa Kichaga. Na wanajulikana wakoje.
Yaani mimi sijaelewa. Hawa mastaa wa Kichaga wanajulikana kwenye engo ipi?
Hamna. Ukimzungumzia Mpemba itajulikana anapenda kitu gani. Sawa? Ukizungumzia Mhaya atajulikana anapenda kitu fulani. Umeelewa? Ukizungumzia Mchaga inajulikana kabisa Mchaga yuko kwa kitu gani, anafocus kitu gani. Kwa hiyo hahitaji kuongea sana kiundani, lakini kwa haraka haraka ambaye anatuangalia atakuwa shafahamu.
Inaonekana kwamba labda Mwamba sasa hivi sasa atakuwa anatumia sana alkasusu na nini, anajibusti sana, na ndio maana Mwamba kama inaonekana kidogo shughuli yako ni ndogo sana kwa Beyonce, ndio maana Beyonce amemkimbia yule Mwamba.
Hamna, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua.